Jambo wapendwa wasikilizaji, wapendwa wetu katika ulimwengu wa leo, tunawasalimu popote mulipo. Ni wakati wetu wa kusikiliza mada yetu ya unabii. Mmekuwa pamoja na Mesia NZEYI Emmanuel. Tuna neno la unabii katika mada ya leo. Kabla ya kuweza kujifunza, tukamwombe Mwenyezi Mungu. Baba wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa uwezo wako wa ajabu. Umeweka Biblia mbele zetu ili uweze kutufunulia siri za wakati wa sasa. Ni unabii wa mwisho ambao ni katika vita kali ya mambo ya kiroho. Utufunulie namna gani tunaweza kusimama ili tusiweze kupita kwa mama kushoto, siku moja tuweze kukuona uso, Bwana wa mabwana. Ni wakati wa mafunuo ya ajabu. Ulificha watu maelfu mingi kwa miaka mingi, umeyafunua kwa wakati unaostahili. Utufundishe na wasikilizaji wote pamoja, ni katika jina tukufu la Mkombozi wetu Yesu Kristo, amen. Wasikilizaji wetu wapendwa, mada yetu ya leo ni unabii. Unabii unaofunua siri za ajabu za siku za mwisho. Na katika Biblia kitabu cha Mithali mlango 28 mstari wake wa 18, pasipo maono watu huacha kujizuiza, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Biblia inasema pasipo maono watu wengi wanashindwa kujizuiza. Ina maana kwamba maono ni kitu ya muhimu, na maono ya nabii ndiyo inaitwa unabii. Ndani ya Petro wa kwanza ni sura yake Petro wa pili sura yake ni ya kwanza mstari wa 19 nasema, tuna neno la unabii lililo imara zaidi, mtafanya vyema ikiwa mtaichunguza sana, maana ni kama taa inayoangaza katika giza mpaka mapambazuko, na nyota ya asubuhi itasimama mioyoni mwenu. Unabii tunapokuwa nao mkononi ni Biblia yenyewe iliandikwa na manabii wa kweli. Na Biblia inasema tuna neno la unabii katika mikono yetu. Lazima tuichunguze sana, na ni kama taa inaangaza katika giza mpaka mapambazuko. Nyota ya asubuhi itasimama mioyoni mwetu, na nyota hiyo ya asubuhi ni Yesu Kristo mwenyewe. Katika Ufunuo 22 na mstari wa 16 inasema, ni mimi Yesu ule nyota ya asubuhi. Na unabii wetu tutakuwa nao leo unafunua vita katikati ya Kristo na ule joka na ule mnyama na nabii wa uongo. Ni katika Ufunuo sura 16 na mstari wake ni 13. Biblia inatufunulia waziwazi vita kali itakayoonekana katikati ya Kristo na joka na yule mnyama na nabii wa uongo. Biblia inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuenenda kuendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu. Ufunuo 17 mstari wa 14. Biblia inasema hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo watawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na wao walio pamoja naye ndiyo walioitwa na wateule na waaminifu, nao watashinda. Hii ni vita ya ajabu katikati ya joka, yule mnyama na nabii wa uongo wakipigana na Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu pamoja na wote waliokuwa pamoja naye, walioitwa, wachaguliwa na wenye haki, wenye imani. Hiyo vita ilitabiriwa sana kama itakuwepo, Na itakuwa wakati wa mwisho wa dunia. Joka mwenyewe katika Ufunuo 12 mstari wa 7 na mstari wa 9, Biblia inasema ni ule joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Mnyama yule ambaye imetajwa hapo katika Ufunuo 16 mstari wa 13 analinganishwa na mnyama wa nne ambaye alionekana na pembe 10, ana pembe pia ndogo iliota katikati ya pembe 10, akaongoa pembe 3 kukabaki pembe 7. Na ule mnyama aliyeonekana ni ufalme mkuu wa Kirumi. Maana Danieli sura 7 mstari wa 1 hadi 8, Malaika Gabriel alimuonesha Danieli nyama wane. Wa kwanza alikuwa ni simba, wa pili alikuwa ni dubu, wa tatu alikuwa ni chui, wa nne alikuwa ni mnyama wa kutisha sana. Na nyama hizo, mstari wa 17, Biblia inasema na wale wanyama wane uliowaona ni wafalme wane watakaoizuka duniani. Lakini mstari wa 13 anasema ule mnyama wa nne atakuwa ufalme wa nne juu ya dunia, na ndani yake mtatoka falme 10. Baadaye kutatoka mfalme mwingine tofauti na waliyemtangulia, atakuwa na kinywa kinachosema maneno makuu. Mstari wa 15, ni yeye atatesa watakatifu wa Mungu aliye juu, baada ya kusema maneno kinyume cha Mungu aliye juu. Ataazimu kubadili sheria za Mungu na nyakati za Mwenyezi Mungu. Ni Danieli sura yake 7:25. Mnyama huyu wa nne alionekana kwamba atakanyanga ulimwengu mzima, lakini atakuwa ni mpinzani wa Mungu mwenyewe. Alionekana kwamba ana pembe 10 na ana pembe ndogo pia iliota katikati ya pembe hizo, na hiyo pembe ndiyo ilisema maneno makuu. Katika Danieli sura yake ya 8 na mstari wake wa 9 hadi mstari wa 12, Biblia inatuonesha pembe ndogo hiyo namna gani itatenda mambo mabaya. Ni sura yake ni ya 8 na mstari wake wa 9 hadi 12. Biblia inasema, na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini, upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri, nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni. Ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na ya nyota ikazikanyanga. Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa majeshi. Ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali pa patakatifu pake akapaangusha chini. 12, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa. Nayo ikaangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Pembe ndogo hii ilionekana kwamba ilijikuza ikajifananisha na Bwana wa majeshi, na ni Yesu mwenyewe. Alikanyanga pahali patakatifu pa Yesu Kristo. Alikamata majeshi wa Yesu Kristo na kuwaangusha na kuwakanyanga sana, pengine akabatia upande wake. Alikamata kweli na kuiangusha chini, verse ya 12, na kuikanyanga pahali patakatifu pa Bwana akapakanyanga sana. Biblia katika sura 7:25 Daniel aliendelea kutuambia kwamba ni yeye atasema maneno kinyume chake aliye juu, naye atawazoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa nyakati na nyakati mbili na nusu ya wakati. Lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Biblia inatujulisha falme ambayo itakuwa ni ya nne duniani, na ndani ya falme hiyo mtazuka falme 10, na ndani ya falme 10 mtazuka kanisa ambayo itakuwa na kiongozi atakayegeuza amri za Mungu na kugeuza kalenda ya Mwenyezi Mungu. Atasema maneno kinyume cha aliye juu. Bila shaka Nyama ya kwanza ambayo ilikuwa ni falme ya kwanza duniani ilikuwa ni simba, maana yake ilikuwa ni falme ya Babeli ya zamani. Falme ya pili ni Medi Persi, ilikuwa mfano wa dubu. Nyama ya tatu ni chui, ilikuwa ni mfano wa Wagreki ama Wayunani. Mfalme wa nne alikuwa ni falme ya Rome ya kipagani ambayo ilionekana na pembe 10, na zile pembe 10 ilikuwa ni mfano wa siasa iliyotokea na vita na empire Rome paye ikapasuka ndani falme 10 za Ulaya. Baadaye katika maeneo ya Ulaya mlijitokeza dini moja ambayo ile kanisa iliitwa Katolike, na hiyo Katolike ikalinganishwa na hiyo pembe ndogo ilionekana. Biblia inasema ikasema maneno kinyume na Mungu, ikazoofisha watakatifu wake Mungu aliye hai, ikageuza nyakati, ikageuza na sheria za Mwenyezi Mungu. Hakika kanisa hiyo ilipoonekana ndani ya maeneo ya Ulaya, ilionekana ya kwamba imesema maneno kinyume na Mungu. Tabia zao, unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara na vingine, kutafuta sanamu na kuziabudu. Na baada ya hapo waliweka dimanche kuwa siku ya Mwenyezi Mungu, wakati sabato ya Mwenyezi Mungu ilikuweko. Ushuhuda ilionekana katika kitabu ambacho Katoliki iliandika yenyewe ndani ya kitabu anaita Le Pape, page 12 na page 14. Inasema Saint Sylvestre Premier 314 335 Rome. Ni Papa Mtakatifu Silvestre wa kwanza, alizaliwa mwaka 314 akafa mwaka 335. Saint Sylvestre qui baptisait Constantin à Jérusalem à l'occasion de la consécration de l'église du Saint-Sépulcre voulue par Sainte Hélène sur le Calvaire. Ni Silvestre wa kwanza ambaye alibatiza Konstantine huko Yerusalemu wakati walikuwa wanazindua hekalo ambaye waliita Mtakatifu Sepulchre voulu Sainte Hélène sur le Calvaire. Il institua le dimanche comme jour du Seigneur. Ni yeye aliweka siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili, kama vile siku ya Bwana. Katika ukarasa wa 14 wa kitabu hichi cha Katoliki wanaandika celle du 3 juillet 321, tarehe 3 mwezi wa 7 mnamo mwaka 321, instituant le repos obligatoire du dimanche etc. Aliweka Jumapili kama pumziko kwa kimabavu na vinginevyo. Ni yeye aliweka dimanche kama vile siku ya pumziko, tofauti na Biblia jinsi inasema katika Kutoka sura 20 mstari wa 8 hadi 11, inasema kumbuka siku ya Sabato ukaitakase, siku sita utafanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, usiwe na kazi yoyote. Kitabu kinaendelea kutujulisha ya kwamba Monsieur Constantine pamoja na Papa wa Rome ni wao waliweka dimanche, na papa huyo ni Silvestre wa kwanza ambaye alikuwa ni Mromani. Ni yeye aliweka siku ya kwanza ya juma kama vile siku ya Mwenyezi Mungu. Nyakati ule quatrième commandement en parlant Dieu des créateurs des cieux et de la terre. Amri ya ine ambayo ilikuwa ni Sabato ilishota kidole kuwa ni Mungu aliye muumbaji wa mbingu na dunia. Le distinguer de tous les faux dieux, ni ile amri inatofautisha Mungu wa kweli na miungu ya uongo. Maana Mungu wa kweli yeye aliweza kuumba mbingu na dunia siku sita, siku ya saba Mungu yakapumzika. Lakini ikiwa unaweza kuabudu Mungu mwingine ambaye hakuumba siku sita, umedanganyika. Na siku ya saba ndiyo inafunua Mungu wa kweli ambaye aliumba siku sita akapumzika siku hiyo. Hii Sabato waliigeuza waziwazi, wakaifanya siku ya kwanza ya juma. Na mwenye aliigeuza waziwazi, vitabu viliendelea kueleza ya kwamba kuna yule aligeuza saba. Kitabu cha Premiers Écrits kinasema le sabbat paraissait glorieux, Sabato ilikuwa na nuru ya kuangaa. Et alors lumière l'entoure, na nuru ilikuwa imeizunguka. J'ai vu que le commandement du sabbat n'avait pas été cloué à la croix. Nilionyeshwa kwamba amri ya Sabato haikutundikwa juu ya msalaba. Si cela avait été le cas, ingekuwa hivyo, les neuf autres auraient aussi été et nous serons libres de les violer tous, de même que le quatrième. Ingekuwa hivyo kama na zingine zote ziliondolewa na tungekuwa na ruhusa ya kuzivunja kama vile ile ya ine. J'ai vu que Dieu n'avait pas changé le sabbat. Nilionyesha kwamba Mungu hakugeuza Sabato. Car Dieu ne change jamais, maana Mungu mwenyewe naye hageuke. Mais le pape lui, lakini papa mwenyewe a changé le septième jour au premier jour de la semaine, car il voulait changer le temps et la loi. Ni yeye mwenyewe aligeuza siku ya saba akaifanya siku ya kwanza ya juma, maana ni yeye alitabiriwa ya kwamba atageuza nyakati na sheria katika Danieli 7:25. Ndugu zetu wapendwa, inaonekana kwamba joka ni shetani na mnyama alionekana ya kwamba ni Urumi na pembe ndani yake ni Ukristo ambaye ilionekana mule ndani. Walishanje saba, waligeuza kalenda ya Mwenyezi Mungu. Na kalenda yenyewe ambaye ilionekana ya kwamba inafunua kalenda timamu iliyowekwa vizuri na Mungu. Lakini Gregoire, kitabu cha Le Pape Gregoire 13 1572 à 1585, 1572 na 1578. Après avoir consulté de nombreux savants, il y annonçait un nouveau calendrier en 1582 connu sous le nom de calendrier grégorien. Huyu Papa Gregoire ambaye alizaliwa mwaka 1572 akafa 1585, ni yeye aliweza kuzungumza na wataalamu wengi. Baadaye akaweka kalenda mpya ambayo ilionekana mwaka 1582. Ilijulikana kwamba ni kalenda ya Gregoire, na hiyo kalenda inaitwa calendrier romain. Hii kalenda ambayo iliwekwa ilitabiriwa na nabii Daniel 7:25 ya kwamba wakati ule pembe ndogo atatokea, atasema maneno kinyume na Mungu, naye atatesa watakatifu wa Mwenyezi Mungu, atageuza nyakati na sheria za Mungu, atageuza kalenda na sheria za Mungu. Ndiye maana hiyo kanisa ilionekana katika sehemu ya tatu. Kuna joka, kuna mnyama, kuna nabii wa uongo. Na ule nabii wa uongo alionekana ni mwanamke kahaba aliketi juu ya nyama nyekundu. Ni Ufunuo 17 mstari wa 3 hadi 5. Mnyama mwenyewe alikuwa ni mtumishi mwaminifu wa joka. Katika Ufunuo 13 ni mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba kisha nikaona mnyama akitoka katikati ya bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na mguu wake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Mstari wa 8 katika Biblia hii, na watu wote wakao juu ya dunia watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Biblia inasema kwamba mnyama alikuwa ni mtumishi wa joka timamu. Ufunuo 17 mstari wa 3, nikaingia katika roho nikaona mwanamke kahaba ameketi juu ya nyama hiyo.
Ina maana kwamba mwanamke ni kanisa. Katika Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa kwanza nasema nina wivu kwa ninyi kwa sababu nyinyi ni bibi harusi nitakayebebea Yesu Kristo mwenyewe ambaye nimewaposa mimi mwenyewe. Kanisa ni mfano wa bibi harusi. Ni Ufunuo 19 mstari wa 8. Lakini huyu ni mwanamke kahaba, tena mama wa makahaba. Ni Eglise Mère, ni kanisa mama, ilizaa makanisa mengine, lakini wote wakaanguka. Katika Ufunuo sura yake ya pili na mstari wa 12 na 13, Biblia inatuambia kama hiyo kanisa wakati ilijengwa juu ya misingi ya maanguko ilionekana hivi. Na kwa malaika wa kanisa lililopo Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali mwenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipas shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Biblia inasema kwamba hii ni kanisa la Pergamo, ni kanisa la tatu. Kanisa la kwanza Efes ni kanisa la Yesu na mitume. Kanisa ya pili Smirna ni kanisa ya watoto wa mitume, na kanisa ya tatu Pergamo ni kanisa Katoliki. Ilionekana duniani mwaka 313, iliyoanza mwaka 303. Ndugu zetu wapendwa, wakati tunaona katika kinywa cha joka na katika kinywa cha mnyama na kinywa cha nabii ya uongo, yaani ule mwanamke aliketi juu ya nyama pamoja na wasichana wake, ndani ya vinywa vyao mlitokea pepo tatu wachafu, na walifanana na vyura. Vyura, chura ni nyama ya porini, lakini unapoichukua unaiweka katika maji inapoishi, inaishi humo, lakini haishi mchafu yake, haisukulike. Ukaiweka kwenye jua ya nyamba maji tu, haiwezi kupata joto. Unapoitupa kwa mbali, inaanguka ikitazama mahali ilitokea. Ina maana kwamba chura ni nyama, inamaanisha vitu vitatu. Ni kwamba hata ukiwa na Biblia haitakutakasa. Japo hiyo Yohana 17:17 Yesu alisema, Baba, watakase kwa kweli, neno lako ndilo kweli. Lakini wanapochukua uongo haitakase mwenye kuichukua. Chura hata ukaiweza kuitia kwenye jua haiweze ikaangae. Ni kusema hata yule mnyama na ule joka na nabii wa uongo hata ukawafundisha kweli, ile kweli haiwezi kawaingie na kuwatakasa, watakataa. Ingine, kama unaweza kumutupa kwa mbali na anguka kuelekea kwenye alitokea, ni kusema hageuzi msimamo wake kwa ile mipango aliyokuwa nayo. Lakini mipango yake ni kusema maneno kinyume na Mungu. Mipango yake ni kutesa watakatifu wa Mungu aliye hai. Mipango yake ni kugeuza nyakati na sheria ya Mwenyezi Mungu. Hapo inaonekana kwamba ni magumu na matatizo. Hiyo ni mambo yatakayotendeka nyakati zetu na imekwisha kutendeka. Ina maana gani? Joka ambaye ni shetani mwenyewe, mnyama ambaye ni mamlaka ya upapa, ambayo inakuwa na mwanamke kahaba juu yake, ambaye anaitwa ni kanisa, kanisa ambalo limeanguka sana. Linabaki na jina ya Yesu Kristo, lakini haliwezi kutakaswa na Yesu Kristo. Linashikilia jina yake na banasema habakana imani yake, lakini wamevunja amri zake sana kwa kiasi ajabu. Tangu miaka ya kati ambao ni l'état de Moyen Age, wavodoasi ambao walikuwa ni watengenezaji walisimama wakatengeneza wakati wa dini Katoliki. Wale wa Protestant waliuawa milioni 50 za watu wakalazwa chini. Katika Ufunuo sura yake ya 6 na mstari wake wa 9 hadi 11 tunaona namna gani kanisa hilo liliteswa vikali sana. Na alipofungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kupatia haki yetu Haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia ile saa ya wajoli wa ndugu zao, hesabu ya wajoli ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Hapa inaonyesha kwamba wale waliouawa sababu ya neno la Mungu wamevama ndani ya udongo tangu mwaka wa 358 baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni hadi mwaka wa 1798. Hapo hapo kulionekana kwamba ni watu waliteswa wa Protestant wakauawa milioni 50, 50 milioni iliweza kupitika, kukauawa watu wengi sana. Ni miaka 1260. Yoyote ilifanyika na dini hiyo ambayo tunatoka kutaja. Mpaka leo tunangojea mateso hapa mbele. Mipangilio mikuu ya Papa wa Rome ni kugeuza tena makanisa yote kuyaunga pamoja, sosiete zote za ulimwengu kuziuka pamoja, mambo ya kiserikali yote kuweka pamoja. Na kitabu kinasema kwamba atakapounganisha watu wote hivyo, atakuwa anataka kufanya kingine cha ajabu sana ambacho ninataka nikasome ndani ya kitabu hiki ukarasa wa 838. Ni Tragédie des siècles, ukarasa wa 838 inatuambia kwamba kutakuwa kitu ambacho kinataka kufanyika mbeleni. Pour amener les gens de toutes conditions à honorer le dimanche, kwa kuunda watu wote, kwa kuwasukuma ili waweze kupumzika siku ya Jumapili, les dignitaires de l'État et de l'Église mettront en œuvre l'argent. Viongozi wa kiserikali na viongozi wa kidini wote wataweka pesa zao kwa kazi. La persuasion, watabembeleza watu, et la force, na wataweka nguvu. Hii ni mambo matatu yatakayofanyika hapa mbeleni. Ni kwamba kusudi watu wote waletwe kupumzika siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, iliweka na Papa Silvestre wa kwanza na Konstantino wenyewe, kwa kuvunja amri ya nne ya Mwenyezi Mungu ambayo ni sabato ya kweli ya siku ya saba iliyo katika amri ya nne ndani ya Exode ama Kutoka 20 mstari wa 8 hadi 11. Ataweka pesa kwenye kazi. Ya pili, atabembeleza watu kwa ubembelezi kamili. Ya nne, ataweka nguvu kwa kutesa na kuharibu na kuua tena. Katika Ufunuo 17:11 hadi 18 natuambia kwamba nchi ya Amerika ambayo ina pembe mbili mfano wa mwana kondoo, ni kusema gouvernement religieux et gouvernement civil, ni kusema wale watu watawekwa nguvu sana kusudi ulimwengu mzima itii ule mnyama wa kwanza, na watasukuma watu wasiuze wala kuuzisha ikiwa wanakatala kupokea chapa chake yaani siku ya kwanza ya juma. Ya pili, watakataza watu kununua na kuuzisha ikiwa wanakatala aliye na namba 666, na ni namba ya mwanadamu na ni namba ya upapa mwenyewe. Vicarius Filii Dei. Ndugu zetu wapendwa, tunangojea vita kali hapa mbeleni na tunaichunga kwa nguvu, lakini lazima Yesu Kristo atapigana na kushinda. Ufunuo 17 mstari wa 14 tumesema watapigana na mwana kondoo. Ni nani? Ni ule joka, ni ule mnyama, ni ule nabii wa uongo, yaani kanisa lililoanguka. Pamoja na wale walio pamoja na Yesu Kristo nao watapambana vita. Hakuna njia nyingine ya kupiga vita duniani isipokuwa kupambana na kweli ya Yesu Kristo na wenye kuutetea. Témoignage volume 2 page 87 inasema, le monde est contre nous, ces églises sont contre nous, les lois du pays seront bientôt contre nous. Ina maana kwamba ulimwengu inapigana na watoto wa Mungu, makanisa yaliyojiunga yanapigana na watoto wa Mungu, karibuni na sheria za serikali zitakuwa zikipigana na watu wa Mwenyezi Mungu. Ni haya tunangojea hapa mbele. Leo ni wakati wa kujiandaa vizuri, kwa sababu mipango ya kufanya hivyo imekwisha kufanyika huko Vatican kujiunga pamoja na Marekani.
Lakini ndugu wapendwa, tunaweza kueleza dini tofauti ya kwamba amri ya 4 ni sabato ya Mungu ya kweli, na amri 10 amutatoka yodi moja mara nukta moja katika Luka sura yake ni 16 mstari wa 17. Yakobo sura 2 mstari wake wa 10 nasema ukashika amri zote unavunja moja, wewe ni mvunja sheria. Yohana wa kwanza sura 2 mstari wake ni wa 3 na wa 4 nasema hii ni hivi tunajua kama tunamjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Lakini yeyote anasema nimemjua bali hashiki amri zake ni muongo, wala kweli si ndani yake. Amri za Mungu 10 lazima zinyoroke, kusiondolewe moja. Wakati dini hiyo tuliyoisema iliondoa amri ya pili, bakafanya masanamu, inaondoa ikageuza amri ya 4 na ikaweka Jumapili siku ya kwanza ya juma. Mathayo 28 mstari wa kwanza inasema ni siku ya kwanza ya juma Yesu alifufuka. Lakini wao waliweka dimanche comme jour du Seigneur mwaka ni wa 321 Yesu Kristo baada ya kupaa mbinguni. Ndugu zetu, nawaza kwamba ninawapa ni onyo. Ni onyo kuu. Na malaika watatu anasema yeyote atakayeabudu mnyama anaabudu sanamu yake, anatiwa chapa chake wala namba ya jina yake, ni yeye atakunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na maana kwamba ile nyama ya ine ambayo ndani mna pembe ndogo ni falme ya Rumi ambayo iligeuka ufalme wa dini. Hiyo ndio iliweza kuonekana ya kwamba ni mnyama tunaweza tukaepuke, ni kuepuke mafundisho yake na mwelekeo na tabia. Ya pili, Biblia inasema tunakataa na chapa chake. Chapa chake ni alama, ni ile amri yake aliweka ya kibinadamu ambayo iliondoa amri ya Mungu ikaweka amri ya binadamu. Na tunakataa ile namba ya jina lake. Namba ya jina yake ni 666, 666, na hii inaonekana Ufunuo 17 mstari wa 10, 13 mstari wa 18, na ile namba inaunda jina Vicarius Filii Dei, na hiyo inaonekana kwenye shapo ya Pape aliyevikwa na Clovis mfalme wa France. Ndugu zetu, leo nawaza tunabambia unabii, tumegusa mambo mingi tofauti, lakini jibu letu la kuwaonya ni kukimbia mnyama, ni mamlaka ya Roma ya kidini, kukimbia sanamu yake. Hiyo sanamu ni miungano ya makanisa ambayo inaunganisha na wasichana ule mwanamke ambao wamejiunga leo kuwa dini moja ya Kiamerika, yaani ni makanisa ya Kiprotestant. Kukataa chapa chake, yaani ni Dimash, siku ya kwanza ya juma ambayo itakaziwa ulimwengu watu kuipumzika, na leo imeanza. Mipango yake imewekwa kwamba wataweka siku moja ya pumziko ni Dimash, siku ya kwanza ya juma wakikanyanga siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu yenye kumfunua kama Mungu muumbaji. Pia wamesema kwamba wataunda mamlaka moja ya serikali iwe ni ya kijeshi, wataweka pesa moja duniani na wataunga dunia yote kwa kitu kimoja. Ni hiyo mipango ya ule kiongozi wa Rome, lakini nawaambia kwamba watoto wa Mungu hawatajiunga na wasiamini. Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wake ni sura ya 6 14 inasema msiungane na wasia na imani kama ninyi. Asanti, Mungu awabariki. Mlikuwa mkiongea na Mesia Emmanuel Nzei. Mubarikiwe kwa unabii huu. Nilikuwa nawapa avertissement, ni maonyo kwenu kusudi mambo inapotimia na kama vilivyoanza kutimia watu wajue msimamo wao. Mungu awabariki, ni katika jina la Yesu. Amen.